Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, tuendelee na somo letu tulipoishia katika uzalishaji ambao tumeuzoea. Hebu tubadilishe shikeli yetu ya tatu tuweke labda hivi. Shikeli ya nne labda tuweke hivi. Ina maana shikeli hii ya tatu ni shikeli tunaita rayatil farhi ama utbati dakhila. Lakini hapa tukiweka shikeli ya zuhura ama nasratu dakhila, kama tulivyotoka katika mfano wetu, shikeli yetu ya tatu ilikuwa ni shikeli ipi? Shikeli yetu ya tatu ilikuwa ni shikeli hii. Sasa hivi tumebadilisha kuwa shikeli hii, shikeli ya tatu. Ina maana nyumba ya tano shikeli yako ya hayani ya moto bado itazaliwa. Ina maana ahyani aliyezaliwa hapa amezaliwa katika qabadhu dakhila, rayatul farhi, ijtimai. Ndio tabia zake huyu. Kama ukitaka kusema kwamba huyu ni ahyani, kwamba umbo lolote litakalozaliwa katika nukta zozote zitakazokuwepo, basi tuipe jina ndio hivyo hivyo. Tukisema tushikilie msimamo huo, ina maana sasa nukta hizi zinakuwa popote zinapozaliwa zinakuwa hesabu yake ni hiyo hiyo, kwamba 1 2 1 2. Ina maana inafuata mfumo wa kompyuta sasa, ama tunasema mfumo wa number system, binary number na binary number, ambao 0 1 0 1 1 1 1 0 na 1 ama 1 na 0, mfumo wa binary number. Binary number tunasema lugha ya kompyuta, tunasema number system. Sasa kwa mfumo huu tukisema kwamba umbo hili ni ahyani tu, popote napozaliwa, hata zaliwe na nukta zipi itakuwa ni ahyani, bado tutakuwa tupo mfumo ambao tuliotoka kusoma. Lakini tukisema kwamba shikeli hii imeundwa na nukta zipi zenye tabia zipi kwa maumbo yapi, hii itakuwa ina tabia kutokana na maumbo yaliyozaliwa nayo. Ina maana hii kama ni ahyan itakuwa ni ahyani yenye tabia ya qabadhu dakhila, yenye tabia ya ratul farhi, yenye tabia ya ijtimai. Sawa, ndio tabia zake shikeli hii ya ahyani. Lakini sasa ajabu, shikeli hii ikikaa nyumba hii ya tano, tukitaka tufuate maumbo ya shikeli kutokana na anasir ilipozaliwa, kwamba nukta za moto tupu, ina maana hapa ni vichwa vitupu, head, head, neck, body, tail. Ina maana kichwa, shingo, mwili, miguu. Kwa unakuta hizi shikeli pia tunazipa sifa ya maumbo ya viumbe ama wanyama, tabia zao. Asa kweli wako wanyama ambao hawana miguu kama nyoka, snake. Nyoka hana miguu. Sawa. Ikiwa na maana hivyo, pia tunaweza tukaipa haya maumbo kutokana na mfumo wa viumbe. Lakini somo letu tupo katika mfumo wa anaswiri ama vinasaba vinne vya asili: moto, hewa, maji, udongo. Moto, hewa, maji, udongo, kama tulivyo toka katika madarasa yetu yaliyotangulia. Kwa hivyo kama ni hapa tukichukua vichwa vitupu hivi, ina maana shikeli hii itakuwa ni shikeli ya vichwa. Hii vichwa. Ina maana kama ni kiumbe hakiwezi hapa kikawa kimekamilika tabia yake, itakuwa ni kiumbe kilichokuwa kimebeba vichwa vitupu. Kitakuwa kiumbe ambacho ukikikusanya kiwe na umbile kamili kitakosekana katika mfumo wa maumbo ama ya maumbile ya shikeli. Ama shikeli hii itakayozaliwa hapa itakuwa na tabia moja tu ya asili yake. Kama ni moto moto, ina maana hizi zote itakuwa ni moto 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 moto. Kwa utakuta hapa kwa mfano moto haujafunguka, haujafunguka, haujafunguka. Kwa hiyo ni moto uliofunguka kutoka nukta ya nyumba ya kwanza. Namba 6 ina maana utakuwa umechukua hewa, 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 hewa. Namba 7 utakuwa umechukua maji, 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 maji. Namba 8 utakuwa umechukua 2. Namba 9 hiyo, namba 10 hiyo, 11 hiyo, 12, 13, 14, 15, huyu na huyu wanazaa huyu, 16. Nafundisha somo hili, najua kuna watu tayari wanajua kuzalisha kutoka nyumba ya kwanza mpaka ya 16. Kwa ndo maana anazalisha 14, 15, 16. Na sasa baada ya hapa somo rasmi ni lipi? Somo rasmi tutakalo kuja nalo, ina maana hii ni hewa, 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 hewa. Hii ni maji, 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 maji. Ina maana hii kama ni shikeli itakuwa ni shikeli ya Nasratu Dakhila kutoka umbo lake la asili lenye maji na udongo, lakini hapa limeundwa katika maji maji. Ina maana hapa kuna maji na udongo, lakini hapa kuna maji na maji. Ina maana ni maji yaliyokusanywa katika hapa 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 hapa. Ina maana hii haiwi tena Nasratu Dakhila yenye asili, hapana. Itakuwa Nasratu Dakhila yenye tabia ya maji maji. Ina maana kama ni udongo ama tukichukulia chumvi tumeiweka katika maji, na maana hapa imeyayuka. Sawa, ina maana ni udongo ulioyayuka katika maji. Ukilifahamu hili somo basi utaweza kunielewa. Na hapa maana yake kuna hizi si za matabaka ya chini, udongo, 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 udongo. Kwa hiyo hapa utakuwa kuna udongo na udongo. Lakini kiasili ijitimai ina tabia ya hewa na maji. Ina maana kwa kanuni hii, ina maana hii shikeli ilipozaliwa hapa imepoteza asilia yake, kama vile ambavyo nilivyotoka kufundisha. Badala kuwa na hewa na maji imekuwa na udongo na udongo, tena wa shikeli mbili, ya pili na ya tatu. Kumbuka shikeli hizi namba 1, 2, 3, 4 hizi hazina mashaka, hizi zenyewe ziko asilia pure, zina matabaka yote, yani imekamilika tabia zake. Kama tabia haina haina, kama inayo inayo. Lakini tabia ya hapa inakuwa ni tabia ya moto mtupu, hewa tupu, maji tupu, udongo mtupu. Ina maana kama ni herufi, hapo umechukua herufi za moto tu umezikusanya, hapo umekusanya herufi za hewa, hapo umekusanya herufi za maji, hapo umekusanya herufi za udongo. Kwa hiyo kama hapo umekusanya herufi za moto, umetoa shikeli gani? Je, baada ya kutoa herufi za hewa umetoa shikeli gani, baada ya kutoa herufi za maji umetoa shikeli gani, baada ya kuchukua herufi za moto umetoa shikeli gani. Nadhani nikitoa mfano huu nitakuwa naeleweka vizuri. Tuendelee na somo letu inshallah. Ni mimi Mwalimu Dr. Abdul Fattah Dirisa, 0672 88 54 54. Hebu tuendelee na somo. Naam. Sasa tufanyeje ili tupate umbo ambalo liko kihalali? Tuchukue mfano wetu huo uliopita. Inabidi tuchukue nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ili hapa tupate umbo lenye tabia zote. Nyumba ya tano, shikeli inaanza kutawala moto, inafata upepo, inafata maji, inafata udongo. Kwa hiyo lazima tuchukue nukta ya moto, ichukue tena nukta ya hewa, hapa nukta ya hewa, ufuate tena nukta ya maji hapa, ufuate nukta ya udongo ya hapa. Ina maana shikeli hii itakuwa ni shikeli ambayo ina tabia ya uasilia wake. Kama shikeli hii ina tabia ya moto, ina tabia ya hewa na ina tabia ya maji. Sawa. Kwa hiyo shikeli hii iliyozaliwa hapa, kweli moto upo, moto wa hayani. Hewa ipo, hewa ya hiyo kabadhu. Kwa moto wake upo, huu, hewa yake ipo, hii, maji yapo, aya, udongo upo huo. Je, shikeli yetu ya sita, ya saba, ya nane, ili shikeli iwe na tabia zake zote tunafanyaje? Mifumo hapa iko mingi, ila nakufundisha mfumo ambao ni mwepesi kwako. Kwa hiyo kama tulivyoanza moto, hewa, maji, udongo, ina maana sasa tutakuja, kwa sababu nyumba ya pili, nyumba ya sita ni nyumba ya hewa, tutachukua hewa kutoka nyumba ya kwanza, ndiyo mzazi. Ikitoka hewa inatakiwa ifate maji, utachukua hapa. Ikitoka maji inafuatia ije udongo, nyumba hii hapa. Alafu kutoka udongo utatakiwa ije moto ambao ni hewa hapa. Kwa hiyo ina maana hapa hewa imefunga katika nyumba yake, isipokuwa hapa kuna uhai wa udongo. Kwa hiyo hii kama ni bayavu, ina maana ni bayavu ambayo ni maji ambayo yamekauka, sasa yamekuwa udongo. Sawa. Sasa nyumba ya saba itakuwaje? Chukua mzazi huyu tena, kwa sababu nyumba ya saba inaanza maji, tabaka la maji la nyumba ya kwanza, utachukua maji. Litakalofuata tabaka gani? Kitoka maji udongo, udongo. Ikitoka udongo ni nini? Moto. Kitoka moto nini? Hewa. Sawa. Kwa hiyo ina maana kama ni shikeli hii inakuwa imebeba sifa zake nne, ijapokuwa hata kama haikufunguka wala wewe usiwe na shaka nayo kwa sababu haikufunguka. Sawa, usiwe na shaka nayo, labda tabaka lake la juu haikufunguka, lakini tabia ya maumbo yote maana imekusanya taarifa zilizo sahihi kutoka katika maumbo yaliyo sahihi. Kwa hiyo umbo letu la mwisho maana yake utachukua udongo, hewa, maji. Hapana, ukitoka udongo inabidi uje katika moto. Ukitoka moto inabidi uje hewa.
Ukitoka hewa umalizie maji. Basi hapo utaendelea kama kawaida. Kwa hiyo ajabu, mfumo huu niliozalisha hapa na mfumo huu niliozalisha hapa, namba 14 E itakuwa sawa na namba 14 E. Sawa. Namba 15 itakuwa ndio hiyo hiyo na namba 16 itakuwa ni hiyo hiyo. Kwa huu ndo mfumo ambao nimekuelekeza kwamba shikeli inakuwa imesimama katika tabia zake, imesimama katika nukta zake. Shikeli imebeba maumbo katika sifa zake zote ambazo inahitaji, sio iwe imebeba katika umbo ambalo lenye tabia moja tu kwamba ni moto moto moto, hewa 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 hewa, maji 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 maji. Hapana. Hapa shikeli inakuwa imekamilika katika umbo lake, kwamba nyumba ya tano itaanza kutawala moto, itafuata hewa, itafuata maji, itafuata udongo. Nyumba ya sita itaanza kutawala hewa, itafuata maji, itafuata moto, itafuata udongo, kisha itafuata nini? Moto. Hivyo hivyo nyumba ya saba itaanza nini? Udongo. Ikishatoka udongo itafuata nini? Moto. Ikishatoka moto itaanza udongo. Hapana, nyumba saba itaanza maji, kishatoka maji itakuja udongo, kishatoka udongo itakuja moto, kutoka moto itakuja hewa. Kwa hiyo hapa shikeli itakuwa yenyewe inazunguka katika mtindo huo. Mimi nikitoka tabia fulani nafuata tabia fulani, nikitoka tabia fulani nafuata tabia fulani. Kwa hiyo hapa nakuwa nimeifundisha dunia na nimewafundisha watu wengi waweze kuunda shikeli katika mfumo huu kutokana na kutoka katika mfumo huu. Kwa sababu utakapounda katika mfumo huu, shikeli hiyo itazunguka katika tabia zake zile zile. Ikitoka tabia yake hii, itafuata tabia yake inayofuata, itafuata tabia yake inayofuata, itafuata tabia yake inayofuata. Nadhani tutakuwa nimeeleweka vizuri. Basi ni mimi Dr. Abdul Fattah kutoka Tanzania. Namba zangu ni 0672885454. Kumbuka njia ziko nyingi, hii ilikuwa ni mifano. Shukran, nawatakia kheri katika mfungo mwema huu wa Ramadhani. Naam, nadhani somo letu tumelitoa leo tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2023.